Sasa nisikilize vizuri baba. Mimi sihitaji kusikia hizo ngonjera zako. Hapa jambo ni hili moja. Uondoke au nipatie pesa yangu. Full stop.
Nitalipa mimi hiyo pesa. Kwani unaodai shilingi ngapi?
Hatuhitaji msaada wako. Dogo, chukua vitu tuondoke.
Lakini kaka,
Sihitaji maneno. Chukua vitu tuondoke. Mbona umesimama?
Kaka, unaweza ukaniambia huko tunaenda wapi?
Kusema ukweli mdogo wangu, hata sijui tunaelekea wapi. Lakini hakuna budi, inabidi tuende tu hivyo hivyo.
Sasa kama hujui huko tunapoelekea, kuna sababu gani ya kuwa maskini jeuri? Mimi naona ni afadhali tumfuate yule dada akatulipie kodi tuendelee kuishi pale.
Mdogo wangu, kweli sisi ni maskini, lakini inabidi tuishi katika misimamo yetu. Na kawaida ya binadamu wanakusaidia sasa hivi, lakini baadaye wanaenda kukusema. Kwa hiyo inabidi tuishi tutakavyo na sio watakavyo wao.
Sawa, itabidi tuishi sisi tutakavyo, lakini hatuna hela, itatubidi tu tuishi wanavyotaka. Na pia yule dada ni mtu mzuri.
Uona uhakika gani kama yule ni mtu mzuri?
Kaka, tumetembea mchana kutwa bila mafanikio yoyote. Halafu nahisi kama mwili unachemka hivi. Halafu na isitoshe nasikia njaa.
Pole sana mdogo wangu. Naelewa kwa hali tunayopitia katika kipindi hichi, lakini hakuna budi kuivumilia. Na hapo ndo unapata maana kuwa uyaone. Ndo hivi sasa ushaanza kuyaona.
Vijana, nimekuwa nikihangaika mitaa yote na watafuta nyinyi. Nimeenda kaskazini, nimeenda magharibi, nimeenda kule bondeni, kote na kutafuteni nyinyi. Kumbe mmejificha hapa baba.
Hivi unatafuta nini katika maisha yetu? Kama nyumba yako tayari tumeshakuachia, unataka nini? Unataka nini?
Yalopita si ndwele baba, ni bora tugange ya mbele. Sawa baba? Na ndio maana kukutafuta kwangu sio kwa ubaya, ni kwamba mrudi pale nyumbani mkaishi kama zamani.
Sikia nikwambie tu, sisi hatuwezi kurudi katika nyumba yako. Kama kutuzalilisha, umetuzalilisha vya kutosha tu. Angalia kama hivi tunavyotaabika, tunavyozalilika mtaani, tunatembea na magodoro na mandoo. Kwa kuwa ni furaha. Yaani ukumbuki kama tumeishi na wewe katika nyumba yako miaka mingi sana. Miezi 4 unashindwa kutuvumilia miezi 4, na nakwambia kabisa kijana wako nina matatizo, nivumilie, nitakulipa pesa yako. Unathamini pesa kuliko utu.
Wanangu, heri kenda shika kuliko kumi nenda rudi baba. Sawa? Na ndio maana wanasema heri nusu shari kuliko shari kamili. Na ndio maana nikajiona mimi kama mzee nimewakosea wanangu. Niwatafute tuweze kuongea, mrudi nyumbani. Na kuanzia sasa mambo yatakuwa vizuri, hayatakuwa kama zamani. Tufunike kombe baba, mwanadamu apite. Na kuhusiana na swala la kodi nimewasamehe baba, mtaishi bure.
Samahani, mgonjwa wako anaendeleaje?
Mgonjwa? Mgonjwa yupo unayemzungumzia wewe?
Si yule dogo alikuja naye hospitali, ndiye namzungumzia mimi hapa.
Oh, sasa hivi ndo nimekumbuka. Namshukuru Mungu anaendelea vizuri. Naona unaelekea kwenye majukumu yako.
Sema kilichokuleta.
Nimekuja tu kuwajulia hali. Na vipi, ulifanikiwa kumalizana na mwenye nyumba?
Unavyouliza hivyo wewe kama nani? Afisa elimu au TAMISEMI?
Amna, nimekuuliza tu.
Ili iweje? Si nishakwambia wewe, kaa mbali na maisha yangu pamoja na ya mdogo wangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia Abby sio ndugu yako? Ni mtu tu alokusaidia?
Ndiyo, sio ndugu yangu, ila namheshimu kama kakaangu wa damu kwa sababu alinisaidia.
Pole sana kwa kupoteza wazazi wako. Kwa hiyo unaweza kuniambia Abby anafanya kazi gani au anajishughulisha na nini?
Kazi yake ni kuokota machupa na kufanya kazi ngumu.
Ikatokea mna shida yoyote, msisite kuniambia, nitawasaidia.
Asante.
Kwa jinsi ninavyomjua mimi Abby ni kijana mcheshi na mstaarabu sana. Na hanaga matatizo yoyote na mtu pale mtaani. Sijawahi kuona Abby anagombana na mtu yoyote.
Basi sawa, nilitaka kujua hivyo tu.
Na vipi, mbona unamuulizia ulizia mama? Unajua sasa hivi dunia imebadilika. Wanasema dunia imeharibika. Maana kuna watu wale wa siojulikana, lakini kama haitoshi kuna watu wanoa nyeusi. Usije kamuulizia ulizia mtoto wa watu afu kashangaa piu mtaani kapotea mama.
Amna baba, nilikuwa nauliza tu. Wala sio kwa ubaya.
Basi sawa mwanangu.
Basi sitokuacha hivi hivi babangu. Naomba nikupe chochote kitu kitakusaidia.
Asante sana mama. Sasa nikwambie tu, kama utahitaji taarifa zozote au information kuhusiana na Abby, basi nijulishe mimi, nitakwambia kila kitu mwanangu, muda wote. Sawa mama?
Sawa baba, lakini usiwasumbue tena kuhusu kodi. Na kodi ikiisha, naomba unanipigia mimi niwe namaliza.
Sawa sawa mama, hilo limeisha. Sawa mama eh? Metisha sana. Sasa mama, naweza kuondoka na hii?
Usijali, chukua tu babangu. Ukitaka chukua zote wewe tu.
Matajiri hamnaga baya. Shida tunayo sisi maskini mama. Asante mama eh? Uishi miaka mingi. Uzae watoto 7.
Babe, umekaa muda mrefu. Sasa hivi unataka uondoke. Umekula ng'ombe mzima. Mkia ukushinde kweli?
Suzi, wakati unazidi kwenda mpaka sasa hivi na wewe mdogo wako hajafika. Mimi naona tuandae siku nyingine, siku special kabisa, siku ya Jumapili.
Hapana. Mdogo wangu mimi ni mtu wa chuo. Muda wowote anaweza kaondoka. Msubiri bana. Au ngoja nimpigie.
Sawa. Vipi? Anasemaje?
Hapatikani.
Baby, acha mimi niende.
Lakini
Yani mapenzi, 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 mapenzi.
Nakupenda. Kipara. Kipara. Kipara.
Unajua muda wote unavyoniita nilikuwa nakusikia tu, ila nikajifanya kama sikusikii. Vipi tajiri, ndio unaingia au unatoka?
Mimi sasa hivi ndo natoka sasa hivi hapa.
Acha utani bwana.
Eh.
Ina maana umeingia hapa hapa mimi sijakuona.
Nimeingia hapa nimekuacha ulale, umesema nimeona labda umechoka ndio maana nimekuacha niingie ndani.
Umepita hapa hapa.
Hapa hapa.
Nilikuona unapopita.
Ah?
Hey.
Sasa mbona nistua sasa?
Unajua tena hizi kuna time fulani watu unaowajua inabidi unawaacha. Ila angekuwa mtu ambaye simfahamu anaingia bila ruksa yangu, ningechapa makofi mawili matatu.
Sawa. Acha mimi nikuachie kidogo hela ya maji. Napo kukaa hapo getini panachosha. Nitakusaidia kidogo hela soda hiyo.
Asante sana ndugu yangu, Mungu akujalie. Samahani dokta, kuna swali kidogo nataka nikuulize. Hivi pale hospitali kwako hakuna hata dawa ya kuotesha nywele kidogo? Maana na mimi nataka niwe na kidogo kama Shama Mwamba.
Kipara, rizika alichokupa Mungu. Kuna wengine wanakitafuta kiwaraza na kipara, ila wewe Mungu amekubariki tu from nowhere.
Ndugu yangu, wenye vipara wenzangu unawakuta bungeni, wengine unakuta serikalini wamekula ubalozi, wengine wamekula udiwani, ubunge. Ila mimi kila siku unanikuta getini tu hapa.
Haujaamua bado. Embu amua kwanza. Kila kitu kinawezekana. Hapo ameacha niende kwanza.
Sawa, mimi nipo naendelea kulinda hapa.
Na hapo hapo.